Wananiita Mkojani bin Darwishi Tara Bushi au hapa jamaa wanaitwa Mbea wa Mtaa. Comment, subscribe, like upate umbea wote, yani umbea wote wa Tanzania unaupata wa mastaa tofauti tofauti. Mimi mwenyewe nikitaka kutazama umbea naangalia hapa. We nani ufanye fanya ujeuri?
Hana mama, hana kazi mbaya Lamata.
Hajawahi kuwa na kazi mbovu na hatopata kazi mbovu.
Anyway, ngoja nikuulize swali. Hivi unaweza kusema kwamba siku unaweza ukapata bosi zaidi ya Lamata kwa sasa hivi ulivyokuwa naye? Anaweza akajitokeza bosi wa hivyo kweli ukasema huyu anaweza kaa yuko zaidi ya Lamata.
Yaani unajua siwezi kusema kwamba anaweza akatokea bosi nikasema huyu ni zaidi ya Lamata ama huyu yuko chini ya Lamata, kwa sababu sijampata huyo bosi wa kumshinda Lamata.
Okay.
Kwa hiyo siwezi nikamzungumzia mtu ambaye sijamuona.
Kwa sababu mwanzo hukujua kama utakutana na Lamata.
Ehe. Yaani nilifahamu kwa sababu ya kipaji changu kwamba uzuri wa Lamata hakuna mtu anayemtafutia watu.
Okay. Okay.
Lamata anatizama yeye. Lamata ana jicho la kumwangalia huyu ni msanii, huyu ana sanaa, huyu anaweza kufika sehemu fulani. Hilo ndo jicho alilobarikiwa na Mungu. Na sio wote wana macho. Na mimi kwa sababu ni msanii mzuri, nafanya kitu kizuri, basi nikawa miongoni mwa jicho lake. Kwa hiyo naweza kusema ni Mungu tu ametaka mimi nifanye kazi na Lamata, na ndio maana toka msimu wa kwanza wa Jua Kali mimi nipo Jua Kali.
Tangu msimu wa kwanza.
Toka msimu wa kwanza wa Jua Kali nipo Jua Kali. Walitokea hapa katikati wakaja mashoga zake Semeni wengi wengi sana, nilikuwa nimesafiri kidogo. Alafu mchezo unatuhitaji, kwa hiyo nikawa sipatikani, wakawa wamekuja mashoga zake Semeni, lakini Lamata aliwaambia Dazu.
Shoga zake Semeni, mashoga zake Semeni kivipi?
Mimi pale Jua Kali, Jua Kali ina matawi. Kuna matawi mengi. Kuna tawi la Uswahilini ambayo niko mimi. Tawi la Uswahilini niko mimi, yuko Semeni, yupo Idi, yupo Sofia, yupo Zuena. Yaani kuna Dazu, alafu kuna Zuena.
Na Zuena.
Alafu hilo hilo pia wakina Luka wanaingia, Ruka, Judith, Mama Ruka, Femi, hivyo ni matawi ambayo yanaingiliana. Alafu kuna matawi mengine kama kwa Profesa, kuna watu wake. Kuna tawi pia kwa wakina Malia ambao ndo limezua gumzo sana, kwa nini Malia amekuwa Lulu. Lakini ndo hivyo, ni sanaa. Kwa sababu director yeye ndio anajua.
Anajua. Okay. Jamani, nimejaribu kumchokoza kidogo kwa sababu huko ndiko anakopata ugali wake. Kwa hiyo nikaona nimchokoze kidogo. Sasa nahitaji ajitambulishe yeye ili mumfahamu, maana tumezungumzia, tumemtaja Lamata, tumetaja Zuu, tumetaja Jua Kali, lakini inawezekana bado hamjajua tunazungumzia nini. Hebu naomba jitambulishe majina yako kwa watazamaji.
Kwa majina naitwa Zuena Salum Athmani. Jina la sanaa ambalo natumia kwenye tamthilia ya Jua Kali napatikana kama Dazu.
Okay.
Lakini pia niko kwenye tamthilia tofauti tofauti. Wao kwenye DSTV wananiona kwenye Jua Kali. Wenye Azam pia wameniona kwenye tamthilia tofauti tofauti.
Azam tamthilia gani na tamthilia gani?
Azam mpaka sasa nimeshacheza tamthilia 5 zilizoruka Azam.
Tano. Okay.
DSTV nimecheza tamthilia 2.
Azam tamthilia moja. Jua Kali, nani DSTV tushajua Jua Kali.
Jua Kali na Karma.
Azam na Karma.
Yes.
Okay, na Azam?
Azam nimecheza beki 3. Nimecheza
Okay, Azam.
Azam nimecheza beki 3, lakini tamthilia ya kwanza kabisa Azam naingia pale ilikuwa ni Saluni ya Mama Kimbo.
Saluni ya Mama Kimbo.
Yes, nimecheza kama Nyawana.
Okay.
Nikaja nikacheza beki 3 kama Hamisa binti wa Mzee Korongo.
Okay.
Nikaja nikacheza Jeraha, nimecheza kama Anti Dada.
Okay.
Nikaja nikacheza Chini ya Kapeti, nimecheza kama Selina.
Okay.
Na ya mwisho nimemaliza na Mtaa wa Kazamoyo, nimecheza kama Wifi Kisona.
Tawa kaza moyo.
Nilikuwa nina heka heka mle, kakaangu Msimbe pale, Samofi alicheza kama Msimbe. Wifi yangu alikuwa ni Amina Makabila, Amina Vikoba, Amina Ahmed na Maridhia Baraka Macholage, ndio nilikuwa nao.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa sana.
Okay, na unajua kuna kitu nataka leo nikiweke sawa kwa watazamaji. Watazamaji wanakuchanganya sana wewe na Dazu. Kuna siku nilizungumzia Dazu. Ushaelewa eh? Wakasema Dazu wa DSTV, nikamwambia yeye Dazu wa DSTV. Lakini sasa mwisho wa siku wakaja kumzungumzia Dulivani.
Dulivani. Okay.
Unaelewa? Kuna utofauti wa Dulivani Dazu na utofauti wa Dazu huyu wa Jua Kali. Ila wote wako DSTV.
Wote tuko DSTV. Yani in short, Dulivani anaonekana kwenye Kitimtim.
Yeah. Cha Kifaruka.
Yeye anaitwa Dazu. Karakta ya mchezo wake na jina la mchezo wake anaitwa Dazu.
Dazu.
Mimi napatikana Jua Kali. Jua Kali ni Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi na Jumapili. Mimi naitwa Dazu.
Dazu.
Lakini Dazu Dulivani na Dazu Zuena ni watu wawili tofauti.
Tofauti.
Huyu ni mwanaume, mimi ni mwanamke.
Huyu huku ni sawa sawa.
Isipokuwa karakta yake yeye anacheza wa kike, mi karakta yangu pia anacheza wa kike. Ila kila mtu ana vionjo vyake. Dulivani ana mabaraa yake. Yeye anajua anafanya. Dulivani anafanya. Anafanya sana. Bahati nzuri nimewahi kufanya naye kazi.
Ushawahi kufanya naye kazi?
Nimefanya naye kazi, ni kijana mwenye nidhamu kubwa sana. Anafanya vizuri, namshukuru Mungu. Na Dazu mimi nina balaa.
Okay. Nakujua.
Mimi na balaa.
Nakujua.
Mimi na balaa sana.
Nakujua. Ila unapenda sana kulia.
Kulia, napenda kulia kwa namna gani? Mimi nikikwazwa niko hivi, mimi napenda sana kufurahi.
Mwepesi sana kulia. Unaonekana?
Ila nikiwa nimepata makasiriko siwezagi kujielezea. Mimi nalia.
Unalia.
Nikishalia naonaga kama nimemaliza tatizo. Ila nikimaliza pale mimi nimefresh, sijui kuweka moyoni. Ila ningekuwa najua kuweka moyoni.
Usingekuwa unalia.
Kwanza kuna watu ambao dunia hii.
Kuna maswali nataka nikuulize. Kabla sijaingia kwenye kazi yako ya Jua Kali, una mahusiano?
Ndio. Mahusiano. Mahusiano na familia ninayo. Tena na mahusiano na familia yangu vizuri sana.
Sizungumzii mahusiano ya familia. Nazungumzia mahusiano ya mahusiano, mapenzi.
Ya mapenzi. Jamani. Hivi nimekula ubuyu jamani. Na mimi napenda ubuyu. Na huu ni ubuyu. Jamani, kwa mtazamaji anayenitizama. Mpaka hapa nilipo jamani, sina mahusiano kweli.
Mimi ndo nimekuuliza mtangazaji, mimi.
Wewe sasa nakuuliza, wewe kwa kunitizama kweli unahisi huna shemeji?
Kuna wengine ukiwauliza umri wako wanasema hawana mahusiano. Ushaelewa? Mwingine anakuambia sina mahusiano. Ndio maana nimekuuliza, je, wewe una mahusiano?
Alhamdulillah, mahusiano ninayo.
Unayo?
Ila sio mahusiano yaliyoko serious sana. Kwa sababu maana ya hayako serious kwa sababu Mzee Salumu hamjui mkwe wake.
Ah, okay.
Ehe.
Basi nimekuelewa. Kuna swali jingine nataka nikuulize. Unamjua Shtuka?
Ya, namfahamu.
Shtuka.
Nimewahi kufanya naye kazi pia.
Ushawahi kuwa na mahusiano naye?
Hapana.
Okay. Nimemuuliza kwa sababu Shtuka ni jamaa mmoja hivi ambaye yeye ni mtu wa kufanya masuala ya makeup za vidonda, ni jamaa yuko vizuri. Nafikiri nikimzungumzia Shtuka mnamjua, na nitamfanyia interview na mtaona kazi zake. Yuko vizuri, ana mabalaa Tanzania nzima hakuna kama Shtuka. Nafikiri hata Kenya wanamtumia, Nairobi, Uganda wanamtumia. Nimemuuliza kwa sababu nilisikia hii skendo kwamba alishakuwa na mahusiano naye na kukatokea vurumai kubwa sana, ila anasema hajawahi. Ni kweli hujawahi kuwa na mahusiano na Shtuka?
Yaani vurumai kiaje sijaelewa.
Ilitokea kwa sababu nilivyosikia, lakini wewe ulishaamua kuachana na Shtuka, lakini kuna matatizo Kibao yalijitokeza hapa katikati. Sasa sitaki kuyazungumza kwa sababu ulishaniambia kwamba hauna mahusiano naye.
Yaani in short ni kwamba mimi na Stuka tumefanya kazi, lakini mimi na Stuka hatujawahi kuwa na mahusiano.
Hamjawahi kuwa na mahusiano.
Alafu ni mkaka fulani hivi. Unajua Stuka ni smart. Smart sana.
Tuachane nayo, anyway tuingie kwenye kazi sasa.
Yaani umecheka una maana gani?
Ah, no, no.
Subiri kwanza. Ah, no, no, no. Kwa sababu usije ukacheka kwamba mtazamaji anayenitizama akasema, huyu dada itakuwa kweli analiwa na Stuka.
Hapana.
No, Stuka hajawahi kunila. Labda nizungumze hivyo niiweke vizuri, hajawahi kunila.
Anyway tuachane nayo. Turudi kwenye Jua Kali. Mpaka sasa hivi Jua Kali na miaka mingapi?
Nahisi tunaenda si mwaka wa 6.
Wa sita,
Kama sio wa 6 basi tunaenda mwaka wa 5.
wa tano,
Maana ni season ya 7 sasa hizi.
season ya saba,
Tunaingia hii season ya 7.
season hey, na inaonekana mtarajii kumaliza
Sasa hapo sijajua.
maproducer wenyewe.
Hapo anayejua sasa tunamaliza lini, ugali wetu unakatika lini ni Lamata.
Lamata.
Anayejua kwamba tutakula ama hatutokula ama kuna mtu atabadilishwa tu ni Lamata.
Hamli. Lamata. Okay, kwenye Jua Kali unacheza kama Da Zuu.
Yes.
Na watu wengi wanafurahia karakta yako.
Nashukuru.
Na umepata jina, naona umepata jina sana kwenye hizi tamthilia mbili, Jua Kali, Mama Kimbo. Ila Jua Kali ndio zaidi kwa sababu wengi wanafuatilia na wengi wanakufuatilia. Hebu niambie changamoto gani ambayo unapitia kwenye kazi yako?
Changamoto ambayo naipitia, unajua labda leo tuwatoe wasiwasi maproducer wengine.
Mm,
Haimaanishi kwamba ukiwa Jua Kali huwezi kufanya kazi sehemu nyingine.
mm,
Mtu akufuate, akupropose, alafu utaangalia.
mm, mm,
Je, ufanye kazi ama kipato chake kikoje?
mm,
Lakini mara nyingi tumekuwa tunaogopwa sana. Watu ambao tunafanya kazi Jua Kali wanatuogopa sana.
mm, okay.
Wanaogopa kutufuata, wanaogopa kutupa kazi.
Mm,
Jamani, tupeni kazi. Tuna njaa.
mm.
Msiogope kutufuata.
Mm,
Tunazungumza tu, tukishazungumza hivyo.
mm,
Lakini changamoto nyingine ambayo nakutana nayo sana,
mm.
unajua sasa hivi sipandi tena daladala.
Haupandi tena daladala. Kwa nini? Hapo nilikuwa nataka nipazungumzie mbele lakini umepaingiza. Kwa nini upandi daladala?
Kwa sababu taharuki zimekuwa nyingi. Ni tofauti na Zuena wa miaka fulani hivi na Zuena huyu sasa anajulikana.
Mm, mm, mm,
Unavyojua vingamuzi hivi vipo karibia Tanzania nzima.
mm,
Na mtu yoyote mwenye hali ya chini ana uwezo wa kununua kingamuzi na kulipia kifurushi.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo wanatuona. Sasa wanapopanda na yeye daladala, mara nyingi raia wa kawaida ama raia ambaye sio msanii akimwona msanii kwenye daladala, yani sijui anamchukuliaje.
mm, mm. Ana okay.
Yani kama nyinyi mmepanda daladala, yani mtu anakuchukulia kana kwamba yani wewe sijui jamani, kumbe wewe naye ni mwanadamu kama alivyo yeye, na kuna kupata pia na kuna kukosa.
Mm, okay. Okay. Ah, okay.
Kwa hiyo inakulazimu upande zako usafiri ambao utakuwa wa gharama nafuu kukufikisha sehemu nyingine, na kupelekea mpaka mtu anakosa, anakuwa hana nyumba lakini anakimbilia kununua gari.
Mm, mm, okay. Mm, mm, okay.
Hiyo ni kwa sababu ya mashabiki wamekuwa wengi, wanatunyoshea sana vidole. Wakumbuke pia sisi ni wanadamu kama walivyo wao.
Yeah, okay.
Lakini pia kutokupanda daladala ama kwenye kupanda daladala haimaanishi kwamba una maisha magumu.
Mm,
Unaweza ukawa una maisha mazuri au ukaamua kupanda daladala.
okay.
Na unapopanda daladala haimaanishi kwamba yani wewe ndio umefulia kwenye career yako ya sanaa. Sasa wao wanakuchukulia katika mlango mwingine.
Upande huo. Okay.
Kwa hiyo inakubidi, wasanii wengi wanapanda daladala wengi sana, lakini unawakuta wamevaa maninja, wamevaa makofia mpaka hivi, ili mradi tu zile eka eka.
Mm. Yeah, yeah. Yeah. Mm. Na usionekane. Okay.
Kuna mtu mafuta hana, mafuta kama mnavyojua sasa hivi ni almasi.
Mm. Imepanda. Mm.
Mtu anaamua kulipaki gari nyumbani na anatakiwa kwenda Kariakoo mara moja, anaenda afu anarudi, lakini watu wanakuchukulia kama.
Mm.
Kuna wengine tusio na magari ndio mtihani.
Umbea ndio jadi yangu, kama nilivyokuambia, umbea mtamu, umbea mtamu, lakini mwisho wa siku atakupigwa naye, usiogope.